Na ni kwamba serikali imepinga madai kwamba huenda chanjo ya korona ikawasili hapa nchini mwezi Disemba mwaka huu, Wizara ya Afya ikisisitiza kwamba chanjo hiyo itawasili nchini kufikia mwisho wa mwezi huu, kama anavyoarifu Zainab Mohamed.
Sintofahamu inazidi kuzingira kuwasili kwa chanjo ya COVID-19 nchini, serikali sasa ikijitokeza kupinga vikali madai ya hivi karibuni kuwa chanjo hiyo huenda ikachelewa mno na kuwasili nchini mwezi Desemba mwaka huu. Kulingana na Wizara ya Afya, serikali tayari imetenga bajeti ya shilingi milioni 930 ili kuhakikisha shehena ya kwanza ya chanjo ya COVID-19 itawasili nchini ifikiapo mwisho wa mwezi huu kama ilivyopangwa.
Coming to you because we are disturbed, and we are quite disturbed because the issue of the vaccine rollout against the coronavirus disease in the country has taken a direction of misinformation. Just for the record, a story carried out by the Standard today that the rollout of the COVID-19 vaccination will begin in December is, to say the least, misleading and a total fabrication. When we stood here a fortnight ago, we informed you about the deployment plan for the COVID-19 vaccination in the country. And during that briefing, we informed you that COVID-19 vaccination will be rolled out in three phases, with phase one happening this quarter. This position has not changed.
Serikali aidha imesema kuwa jumuiya ya kimataifa itasaidia Kenya katika usafirishaji wa chanjo hiyo hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, pale ambapo serikali itapokea chanjo hiyo na kuisafirisha hadi eneo la Kitengela kuhifadhiwa.
UNICEF is going to support the transportation of these vaccines up to our airport, port of entry. And from there, the government will make arrangements to take them to the central vaccine stores in Kitengela, which can hold enough stocks of our COVID-19 vaccines that could take us almost throughout the end of the year.
Katika usambazaji wa chanjo hiyo, serikali za kaunti zitachukua usukani katika kuhakikisha chanjo hiyo inawafikia wahudumu wa afya katika hospitali za rufaa kote nchini, huku Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ikiunda programu maalum itakayonakili wale wote watakaopokea chanjo hiyo, idadi ya chanjo iliyotumika na athari zozote za chanjo hiyo kwa watakaoipokea.
The vaccination will basically take place within the counties. So a lot of activities are going to be at the county level. And already we have engaged the counties and we are making plans on how they will conduct micro-planning. Micro-planning meaning that there will be various issues that at national level we may not understand, including the issue of healthcare workers. The counties themselves are best placed to know whether they have adequate healthcare workers at the vaccination posts, if they need to do internal redeployment within the same, because in the first phase we are going to use level 4, 5 and 6 hospitals. And then we'll continue to start using the others.
Kando na usambazaji, serikali inasema kuwa kuanzia wiki ijayo Wakenya wataanza kufunzwa umuhimu wa chanjo hiyo pamoja na kuarifiwa jinsi watakavyochanjwa.
My task force has experts, and we are going to reach out to other experts with the right information that are going to engage Kenyans through all forms of media, TV, radio, and social media, to give them the right information. And you are going to see that increase from the coming week.
Huku serikali ikijizatiti kuhakikisha imani ya Wakenya kwa chanjo hiyo haipotei, iwapo chanjo hiyo itawasili kama ilivyopangwa ni jambo la kusubiriwa. Zainab Mohamed, TV47.